Waligani mwanafamilia wa Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na mwenye afya njema. Karibu katika update za Fredy Mastory, naweza kukupa update ambazo basi unakuwa unazipata kwa wakati sahihi, na update hizo zinakuwa zile trending kutoka katika social network hapa Tanzania. Sasa cha msingi basi ni kusubscribe kama bado hujasubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kupata update zote za kila siku. Bwana, taarifa imekuwa ni kubwa sana ikimhusisha mtu mzima Harmonize pamoja na bibie Kajala. Ifahamike taarifa hizi hapa zimekuwa zikitrend takriban mwezi mzima huu. Bwana, sakata hili hapa likianzia katika lile bango ambalo lilionekana kule jijini Dar es Salaam. Taarifa hizi hapa ziliweza kuzagaa sana mtandaoni zikionyesha kwamba Harmonize anataka arudiane na bibie Kajala. Baada ya kuweka lile bango, Harmonize aliweza kuthibitisha kwamba yeye ndio aliweza kuweka lile bango ambalo likimuonesha yeye na Kajala, Abzeni akisomeka maandishi yameandikwa love. Sasa Harmonize kuishia pale, aliweza tena kununua maua na kutaka kumpa bibie Kajala. Zena alikuja kununua gari ambalo alinunua kwa pesa ndefu sana, hiyo ikiwa ni kama zawadi kwa ajili ya Kajala. Sasa naona bado haijatosha, mzee mzima Harmonize Konde Boy Jeshi, baada ya kuona bibie Kajala amekuwa kimya sana na amekuwa hatoi jibu lolote kuhusiana basi na kile ambacho Harmonize amekuwa akifanya ama kuomba msamaha kutokana basi na kutaka penzi lao lirudi upya. Sasa msanii Harmonize ameweza kuachia ngoma ya You, nayo ameweza kufanya poa sana katika mitandao ya kijamii ambapo mpaka sasa hivi tunavyozungumza ngoma yao ipo namba 1 on trend, ikiwa ni takribani hata wiki moja haijamaliza, lakini ikifanya poa sana. Lakini Harmonize aliweza kuthibitisha kwamba ngoma hii hapo ni ngoma ambayo ameweza kumwimbia Kajala, ndio maana hajaweza kuiweka katika platform za kustream, zinazungumzia Apple Music, iTunes, Boomplay pamoja na kwingineko kwenye mitandao kustream. Hii ni kuonesha kwamba ni ngoma ambayo haipo kibiashara na ni kwa ajili ya special kwa bibie Kajala. Sasa kinachofanyika sasa hivi ni Wema Sepetu anatumiwa na msanii Harmonize kuweza kumrudisha Kajala, ambapo mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni takriban siku mbili ama tatu zikimuonesha Kajala akiwa na Wema Sepetu wakiwa pamoja katika sehemu nyingi mpaka na kwenye sherehe ya Krish mtoto wa Jacqueline Wolper. Kinachoonekana ni kwamba Harmonize anamtumia Wema Sepetu kurudisha penzi lake na Kajala. Nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section, then subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye.